Uende.
Usiwe na haraka, maneno ya Mungu hapa.
Hata hujawahi ona Qur'ani. Umeona Qur'ani?
Qurani nimeisikia tu.
Umesikia tu kuiona, umeiona?
Sijaiona kwa ndani.
Ndio hiyo sasa, ione, alafu unakimbia utaki kuiona.
Aya ndio hii hapa. Aya, Qur'ani ndio inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Ndio. Mwenyezi Mungu, hakuna mola ila yeye.
na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Mpe Mungu ndiye mwenye uhai wa nini? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Wananiita Alan. Alan.
Alan, Alan njoo kuja kidogo. Hii leo ni siku ya Injili, leo ni siku ya Jumapili. Siku ya Injili lazima tuipeane kwa Mungu. Nenda msalimie yule kijana pale, yule kijana ako na ndevu.
Mzee,
Huyo kijana anaitwa Said Abdi Mwirigi. Wewe bro, kwani unaenda tena?
ni aje? Karibu sana,
Mkaribishe kidogo hapo.
karibu nyumbani.
Karibu, karibu, karibu.
Chai tu ndio haijaiva.
Nauliza hapa kuna mtu ako na swali?
Saidia kiti moja.
Huyu mzee habari gani? Hai, huyu anaonekana ni wa dini ile ya Lutheran Culture. Anainuka. Kweli huyu anafuata ule Jakoe, ule wa Lutheran Culture. Njoo.
Aulizi swali wewe, usalimie watu.
Wasubiri tu kidogo.
Wewe unasalimia watu.
Huyu ako sawa kweli?
Naona Mkristo hapa anakuja.
Huyo hayuko sawa huyo.
Salimie bwana.
Mkaribishe huyo pia.
Karibu tu, karibu tu.
Mpe kiti.
Salimia watu kwanza. Salimia watu alafu uende.
Hebu mpe maiki kwanza huyo.
Huyu kwanza.
Habari gani bro?
Salama sana, vipi ya kwako?
Mimi niko salama. Kwa majina naitwa Yusuf.
Ehe. Asante. Mimi kwa majina naitwa Felix.
Nampenda Yesu.
Aha.
Yesu ni mwokozi wa maisha yangu.
Hiyo ni vizuri.
Alinitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Asante kwa hiyo. Pia mimi nimeokoka na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo.
Ndio.
Amenipa uzima na uhai.
Naam.
Kama si yeye singekuwa nimeshika mic naongea na wewe.
Mungu kama ni Mungu tukubali hata sisi, kwa sababu kazi ya Mungu ndio hii.
Eh. Asante.
Qurani 2:255. Tukubaliana na wewe kabisa.
Ayatul Kursi. Usiende, usiende bana.
Usiende. Mbona unaenda na kusomea kitabu ya Mungu alafu unaenda?
Sikiza hii andiko moja alafu uende.
Usiwe na haraka, maneno ya Mungu hapa.
Hata hujawahi ona Qur'ani. Umeona Qur'ani?
Qurani nimeisikia tu.
Umesikia tu kuiona, umeiona?
Sijaiona kwa ndani.
Ndio hiyo sasa, ione, alafu unakimbia utaki kuiona.
Aya ndio hii hapa. Aya, Qur'ani ndio inasema Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye,
Ndio. Mwenyezi Mungu, hakuna mola ila yeye.
na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Mpe Mungu ndiye mwenye uhai wa nini?
Wa maisha
Na ndio leo umesema uko hai kwa sababu ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Hauoni tuko barabara moja?
Tuko barabara moja.
Hata sisi tuko hai kwa ajili ya Mungu. Lakini sasa wewe umeokolewa, umesema umeokoka.
Kweli.
Na mimi nimesema Yesu aliniokoa, alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe alikuokoa akakupeleka wapi?
Wewe alikuokoa akakupeleka msikitini.
Ndio.
Na mimi aliniokoa akanipeleka kwenye dini yangu ya Ukristo kanisani.
Dini yako gani? Kanisani. Yesu aliwahi kwenda kanisa?
Ya alikwenda kanisani.
Ukinipa hiyo mimi hata naenda na wachana na hii Uislamu. Nipatie hiyo Yesu alienda kanisani. Moja tu.
Mbona
Mimi na Uislamu bye bye.
subiri kidogo. Mbona wewe uamini Yesu alienda kanisani?
Kwa sababu ya hivi 4:16 Luka. Yaani wewe unaniuliza swali baadaye unijibu. Sawa, mimi nakuruhusu.
Lakini ni mzuri, huyu ni Mkristo mzuri.
Mimi nakuruhusu niulize.
Aya 4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Kitabu cha Luka inasema nini? Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo mpe. Kwa sababu mimi nasema hakwenda kwa kanisa kwa sababu Yesu alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Nini hiyo?
Alienda katika sinagogi.
Kama ilivyokuwa desturi yake, si ndio?
Ni kweli.
Sinagogi ni nini?
Naweza sema kulingana na yeye, hiyo ni dini yake, ni kanisa.
Hebu muoneshe nyuma ya Biblia. Waandishi wa Biblia wametafsiri, walijua tutakuwa na matatizo, hatutaelewa, ikabidi watueleweshe. Wakaandika sinagogi ni nini hapo?
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Nini? Mpe. Kumbe sinagogi si Kanisa ni nini?
Kama si kanisa,
Hapo imeandikwa.
Okay, sawa. Kama si kanisa, pale alienda kufanya nini?
Ndio. Hapo.
Yeah.
Mpe hiyo maiki 4:16 Luka, teremka chini.
4:16 Luka, niteremke chini. Anasema akaenda Nazareti.
Hapo alikuwa anaongeza ibada na wahubiria. Teremka chini.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio.
Akasimama
Na Bwana Yesu akasimama ili asome.
ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya.
Mpe. Kumbe yeye hata anasimama anahubiri, anawahubiria kwa kupitia chuo cha nabii nani?
Isaya.
Isaya, sawa. Ndani ya nini?
Ndani ya msikiti, sinagogi.
Ambao ni
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaenda msikiti na ndio akanitoa kanisani akanipeleka wapi?
Msikitini.
Wewe kanisani unafuata nani?
Mimi namfuata Mwenyezi Mungu kulingana na mimi, sifuati kanisa.
Kulingana na wewe.
Mimi na
11:29 Mathayo.
11 29 Mathayo Mtakatifu inasema jitieni nira yangu,
Ndio. Inasema nini? Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu,
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
na nani? Mpe. Yesu anasema mimi na wewe tujitie nira yake, tujifunze kwake, kwa kuwa Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa nini?
Wa moyo.
Kwa hivyo mimi na wewe inafaa tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu.
2:4 waraka wa kwanza Yohana. Mimi sitaki kwa Yesu, nataka tubaki kwa Yesu mimi na wewe.
2:4.
2:4 waraka wa kwanza Yohana.
2:4 waraka wa kwanza wa Yohana.
Safi.
Inasema hivi?
Ndio.
2:4 Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza Yohana. Ndio.
Anafika tu sahi mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana.
First Apostle of John.
2:4.
Ndio.
Inasema 2:4 waraka wa kwanza Yohana. Yeye asemaye nimemjua
Unasikia? Ukisema unamjua Yesu
wala hazishiki amri zake
na wala haushiki amri za Yesu utakuwa muongo.
ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ukisema unamjua Yesu na ufuati amri za Yesu utakuwa ni muongo na wala kweli haimo ndani yako.
Lakini yeye alishikaye neno lake,
Lakini yeye anayeshika neno la Yesu, na katika huyo ndio
katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli.
Kweli. Mpe.
Anayo.
Kumbe ukishika neno la Yesu upendo wa Mungu utakuwa umekamilika nini?
Kweli kweli.
Na Yesu amesema tujifundishe kwa nani?
Kwake.
Akienda Asher, Alio, Adek, Ang'wen, Abish, akiingia kanisani tuingie wapi?
Kanisani.
Akienda Agege, Ain, Somo, Sogol, Sisit, akiingia msikitini tuingie wapi?
Kanisani. Msikitini.
Na tumeona Yesu alikuwa anaingia wapi?
Aliingia msikitini.
Kwa hivyo wewe na wewe rafiki yangu tufuatane twende wapi?
Hapana, hiyo ni wewe na mimi.
Mimi ni maandiko.
Ni sawa, ni maandiko, lakini wewe enda msikitini na mimi niende kanisani.
11:17 Wakorintho wa kwanza.
Aya 10 nakupa maki sahi. 11.
Amepata swali huyo.
Amepata swali.
Lazima ipatikane, na ukiwa na swali pia unakaribishwa. Kunaye ako na swali hapa. Huyu anakaa kama ana swali huyu. Habari gani? Uko na swali? Huyu. Uko sawa? Haya, soma.
Aya 11:17.
Wakorintho wa kwanza.
Rafiki yangu anasema ako kazi.
Ndio nataka tumalizane naye hiyo.
Lakini katika kuagiza haya,
Ndugu yangu wa kanisa, maandiko yanasema lakini katika kuagiza haya
siwasifu ya kwamba mnakusanyika,
hamsifiwi ya kwamba mnakusanyika, hampati faida, isipokuwa pale mnapata hasara.
si kwa faida, bali kwa hasara, Kwa maana kwanza mnapokutana kanisani,
Kwa maana kwanza mnapokutana kanisani,
nasikia kuna faraka kwenu,
nasikia kanisani hamuelewani, kanisani
nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwepo na uzushi kwenu.
Kwa maana kanisani kumejaa bida, uzushi mingi, mpe. Sasa wewe unasema nikuache, na kumbe kanisani kuna hasara, uzushi na mafarakano. PCEA haelewani na KAG, KAG haelewani na Kavololokia, Kavololokia haelewani na Maranatha. Kuna Jehovah Wanyonyi kule.
Na mimi nikuulize swali moja. Watu wanapokusanyika kanisani, kila mtu anakuja na mambo yake.
Ndio. Ndio.
Kuna wale watu wameenda pale kutafuta cheo, kuna wale watu wameenda pale kutafuta pesa.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna watu wawili tofauti. Kuna yule ambaye ameenda kutafuta pesa na kuna yule ambaye amekombolewa.
Ndio. Wapi?
Anataka kueneza Injili.
Wapi anayetaka kueneza Injili aende kanisani? Kanisani pale hakuna ukombozi. Kanisani ni state house ya huyu bwana. Mpe huyo maiki. Sikiliza nani mwenye huko. 2:12 Ufunuo Yohana.
2:12 Ufunuo Yohana.
Hiyo inaitagwa shindano. Hiyo ni full dose. Hiyo ukidungwa maradhi yote yanaisha.
Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho yaambia makanisa.
Ndio. Kama uko na sikio usikie neno hili ambalo Roho anayaambia makanisa.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali mwenye makali kuwili, hapo kanisani cha nani?
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi Cha Shetani.
Mpe.
Anayo.
Biblia inasema kiti cha shetani kiko wapi?
Kiti cha shetani enzini.
Kimesemekana kiko wapi hapo?
Kanisani.
Na wewe unaenda wapi?
Kanisani.
Kumbe huko bosi ni nani?
Hapo umenichallenge.
Sio mimi, ni maandiko. Ndio bosi anaishi huko, Ibilisi. Na ndio Yesu hakuwahi kuingia kanisa, wala hakuna nabii aliyeingia kanisa. Manabii wote waliokuja waliingia msikitini, kwa sababu nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa ajili ya ibada ni msikiti, tena uko kule Maka. 3:96 Qur'ani.
3 96.
96. Kama sikosei.
3:96.
Ndio.
Inasema 96.
Ndio.
Kwa yakini, kwa yakini, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada,
Ndio. Ndio. Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada
ni ile iliyoko Maka,
ni ile iliyoko huko Maka,
yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Mwenyezi Mungu anasema ina baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Msikiti wa kwanza duniani, nyumba ya kwanza duniani ni nyumba ya Maka, inaitwa Al-Kaaba. Ndio msikiti wa kwanza uliojengwa. Kanisa imekuja juzi juzi. Hebu patie huyo. Naona huyo amepata simu ya dharura kiasi. Habari gani?
Salama, salama.
Nasikia umesema uko na swali.
Niko na swali.
Uliza.
Kwa Biblia, Mungu alipokuwa akiumba vitu, alikuwa anatumia nafsi ya na ni muumbe ama alikuwa anatumia nafsi ya na tuumbe?
Ndio. Na tuumbe.
Alikuwa anamaanisha nini?
Alikuwa anamaanisha nini? Mpe huyo mic. Iko wazi msomaji Primanto. Mwanzo 1:26.
Mwanzo 1:26. Inasema.
Inasema nini?
Kidogo tu. 1:26.
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Mungu atumie wingi akisema tufanye?
Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye
badala ya kusema nifanye?
Badala ya kusema nifanye.
Je, si yupo Mungu mmoja tu?
Je, wewe hujajua kwamba yuko Mungu mmoja tu?
Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Alitaka kujua ina maana gani. Wataalamu wa Biblia, wanazuoni wa Biblia wa Kikristo wanatuambia kuna maana mbili ya kueleza neno hilo.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Ndio. Kwanza maelezo ya aina moja ni kwamba huenda Mwenyezi Mungu alifanya shauri na malaika wafuasi wake mbinguni.
Maelezo ya namna ya pili.
Na maelezo ya namna ya pili
yasema kwamba usemi huo wa wingi
Yasema kwamba usemi huo wa wingi ni usemi wa fumbo.
Ni usemi wa fungo, wataka kutuonesha
It is called a majestical plural. Wataka kutuonesha utukufu, ukubwa, cheo
utukufu, ukubwa, cheo na utajiri wake Mungu.
Aha.
Kwa Kiebrania Elohim ndio jina la kawaida.
Aha. Aha. Mpe. Kumbe sio kwamba Mungu ni wengi. Kusema tufanye ni kuonesha cheo la utukufu wa nani? Sio kwamba walikuwa la mtu yoyote. Hebu sikiliza nikupatie elimu ambayo utaielewa. 1:26, soma andiko.
1:26 andiko lenyewe.
Ndio. Aha.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Aha. Ndio. Mpe. Andiko linasema Mungu akasema tufanye Hebu twende 27.
Mtu.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Aha. Mpe. Kumbe kabla alisema tufanye, lakini ilipofika akafanya nini?
Akaumba mtu mmoja.
Akiwa Kumbe ile ni sifa kama vile wanatumia yaani wakubwa wengi. Kama Uhuru utasikia akisema sisi tutawajengea barabara.
Lakini niulize swali.
Ndio.
Mungu hakuwa anajua akiuliza akisema kuwa na tuumbe, hakukuwa anajua akisema hivyo.
Anajua sana, na ndio kaambio la wasomi, it is called a majestical plural. Uliza mtu ambaye ameenda university, hiyo ni lugha ya wingi, lakini sio kwamba watu wako wengi. Inaitwa majestical plural, yani yataka kuonesha utukufu na ukubwa wa Mungu, sio kwamba walikuwa wengi, ni yule yule moja, lakini kwa ule uwezo wake anatumia usemi wa wingi. Tuko pamoja?
Sawa.
Lakini Mungu ni yule yule moja. 12:29 Marko.
12
29 Marko.
29 Marko.
Hebu tena nione mikono ya Waislamu ambao wamefika leo. Tujuane Waislamu, Waislamu tujuane. Tujuane. Wakristo. Kuna yule kumbe wewe ni Mkristo pia. Hebu njoo tusalimiane wewe. Nilijua ndio ukaenda ukakaa Maka. Huyu ndugu mwenye jaketi jeusi hapo. Habari? Wewe. Ujambo? Naomba unisalimie kidogo. Karibia tu kidogo, dakika moja. Muite hapo Saidi.
Njoo tu usalimie watu.
Muite kidogo tu.
Njoo tu ndugu yangu.
Na apate mahala ya kukaa.
Wacha tusome hapa alafu nikuruhusu uende.
Kaa tu hapo.
Bedpin Martino Mera. Inasema
Ndio.
Naye samahani, 29.
12:29 Marko.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii.
Ndio. Yesu aliulizwa. Hebu soma 28.
Na mmoja wapo waandishi akafika.
Na mmoja wapo waandishi akafika.
Akawasikia wakisemezana naye.
Akasikia Yesu akisemezana na mkutano. Mkutano unamuuliza maswali, naye Yesu anajibu maswali.
Akatambua kuwa amewajibu vyema.
Yule mwandishi akatambua ya kuwa Yesu anajibu maswali vizuri.
Akamuuliza.
Yule mwandishi akamuuliza Bwana Yesu,
katika amri zote,
katika amri zote za Mungu, usiue, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo.
Ni ipi iliyo ya kwanza?
Ni amri gani ya kwanza?
Yesu akamjibu.
Yesu anajibu anasema,
ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli.
Amri ya kwanza ndiyo hii, sikilizeni watu wa bonde la ufa hapa Eldoret. Teremka chini.
Bwana Mungu wetu, ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu Mpe. Yesu anasema Mungu wetu ni Mungu ngapi?
Moja.
Ni Bwana Mungu wa Yesu na Mungu wetu ni wangapi?
moja. Moja.
Na ndio Waislamu wanaabudu Mungu ngapi?
Moja.
40 na ngapi? Twende 41:6 Qur'ani.
41:6 Qur'ani.
41:6 Qur'ani.
Inasema hivi.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 41:6.
Ndio.
Qur'ani inasema,
na watu wanakunywa pombe sana siku hizi. Ndio mimi napiga marufuku kila sana. Kemea pombe.
Ashindwe katika jina langu.
Mpaka vijana wanasema ni furaha tukilewa na marafiki. Furaha gani hiyo?
Ashindwe katika jina langu.
Yaani siku hizi vitu ni unasikia Subaru ya manjano imekuja na imejaa. Imebeba nini?
Imebeba manyaru, sijui imebeba Matukuruku.
kitukutuku. Kitukutuku.
Sijui kitu nini.
Sema, bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi,
Ndio. Bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi.
ninaletewa wahi.
Mimi Muhammad ni mtu kama nyinyi. Wengine watasema na mashekhe wanazijua zimejaa kwa runinga, kwani wewe hujui? Kwani ndio ujue wimbo vile unasema utasikiza dakika mbili, hata zaidi ya dakika moja tu.
Kwanza ukienda Nairobi kwa matatu unazisikiza na lazima hey.
Ukiingia kwa matatu lazima utatoka ukiwa hafidh. Utatoka umehifadhi, umezihifadhi.
Kutoka town kufika Eastleigh umejua tayari.
Tayari utajua kwamba leo tukalewe nini?
Tukalee pombe.
Teremka chini.
Sema, bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi,
Sema, bila shaka mimi ni mtu kama nyinyi.
ninaletea wahi inafunuliwa kwangu ya kwamba
Yeye Muhammad ni binadamu kama sisi, analetewa wahi, analetewa ufunuo inayofunuliwa kwake ya kwamba Mungu wetu.
Mungu wenu ni Mungu mmoja tu.
Mpe maiki. Yesu amesema Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Muhammad anafunuliwa Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Kwa hivyo leo na wewe unakubali kabisa Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Na si ukuwe Muislamu bro.
Unajua Biblia inasema kuwa imani yako ndio itakuponya.
Isiyo imani.
Imani yako
Imani haiwezi kukufanya chochote, kwa sababu hata shetani anayo imani. Unajua hivyo? Unajua shetani ana imani?
najua.
Hebu mpe huyo maiki. Yakobo 1:19.
Yakobo 1:19.
Kitabu cha Yakobo 1:19.
1:10. Huyo hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu
1:13 Yakobo.
1:13 Yakobo.
Ndio.
Inasema mtu ni mbili, ngoja kidogo tu.
2:10 la nini?
Na nne.
19.
14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Ndugu zangu. Ndio. Soma 19.
19. Inasema hivi, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema
watenda vyema, mashetani nao waamini na kutetemeka.
na kufanya nini? Mpe. Kumbe hata mashetani wanafanya nini?
Wanaamini
Kwa hivyo imani haiwezi kukusaidia kama haina nini?
haina matendo.
Kwa hivyo imani inaambatana na nini?
Na matendo. That's why nakwambia imani yako ndio itakuponya. Imani na matendo ndio itakuponya.
Haikuponyi. Na imani na matendo, ni matendo gani hayo ambayo yatakufanya upate uzima wa milele? Unayajua?
Kufanya kulingana na masharti ya Mungu.
Unajua Mungu anataka nini?
Najua
Msikilize Yesu. Yesu asemaje? 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Mathayo mtakatifu 6:9.
Mathayo mtakatifu 6:9.
9. Ndio.
Inasema nyinyi basi nyinyi salini hivi:
Basi nyinyi salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mpe. Kumbe Mungu anataka mapenzi yake yatimizwe wapi?
hapa duniani, kule mbinguni.
Kama wapi? Ni mapenzi gani hayo yanatimizwa mbinguni tunafaa tutimize duniani? Maana hivyo ndivyo Mungu anataka. Anataka mapenzi yake tutimize wapi?
Hapa duniani,
Kama vile hayo mapenzi ya Mungu yanatimizwa wapi?
kule mbinguni.
Ni mapenzi gani yanatimizwa mbinguni ili tutimize duniani?
Kumtukuza jina lake, yani kutukuza jina lake.
Hiyo ndio mapenzi yake.
Yeah.
Mimi naomba nikupatie credit, nikupeleke mpaka mbinguni, tutazame wanafanya nini mbinguni ili na sisi tufanye nini?
Tutende hapa
Mpatie huyo maiki. Ufunuo Yohana 7:11.
Ufunuo Yohana 7:11 inasema hivi, na malaika wote walikuwa wamesimama pande zote za kile kiti cha enzi.
Ndio. Inasema nini? Na malaika wote walikuwa wamesimama pande zote za mpe. Huko ni wapi?
mbinguni,
Tumetembea sasa. Maana ili tufanye duniani lazima tujue wanafanya nini wapi.
mbinguni.
Teremka chini.
Inazidi kusema, na malaika wote walikuwa wamesimama pande zote za Kile kiti cha enzi
Ndio. Na malaika wote walikuwa wamesimama pande zote za kile kiti cha enzi, na za hao wazee,
na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne,
na za wale wenye uhai wanne.
na wakaanguka kifurifuri mbele ya kile kiti cha enzi.
Malaika mbinguni wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi.
Wakamsujudu Mungu.
Ehe, mpe maiki. Kumbe malaika mbinguni wanamsujudia nani?
Mungu.
Na sisi duniani tumsujudie nani?
Mungu.
Wewe unafanyaga hivyo?
Ndio.
Unasujudugi,
Huwa naomba.
lakini haufanyi nini?
Sisujudu.
Na kumbe malaika mbinguni wanafanya nini?
Lakini wanasujudu.
34:8 Kutoka.
34 8 Kutoka.
8 Kutoka. Kumbe wewe unafanya yako, unaomba. Nilisema kuna tofauti ya kusali na kuomba. Kuomba unaomba hata ukiwa kwa gari, kwa matatu, unaomba ukiwa kitandani, kuomba unaomba hata ukiwa kila mahala. Kuomba hakuna sheria, unaomba anywhere isipokuwa chooni. Kwa sababu mahala pachafu sio mahala pa kutajia jina la Mungu. Unaenda kwa choo unakuja unasema Mungu nisaidie.
Musa,
Saidiwe lini? Chooni. Teremka chini.
na umeenda kujisaidia.
Na hapo umeenda kujisaidia. Teremka chini.
Musa akafanya karaka,
Musa. Unaona? Musa akafanya karaka. Karaka kwa lugha nyingine ni rukuu.
akainamisha
Kisha Musa akainamisha
kichwa chake hata nchi,
kichwa chake hata nchi.
akasujudu, akasema.
Kumbe Musa anamsujudia nani?
Mungu.
Malaika wanamsujudia nani?
Mungu.
Waislamu wanasujudia nani?
Mungu.
Wewe hausujudii nani?
Pia Wakristo wanamsujudia Mungu.
Wao wanasujudugi hivyo. Sio umesema mnaomba?
Ndio, tuwa tunaenda kwa magoti tunaomba Mungu.
Nyinyi mnapiga nini?
Magoti.
Hamfanyi nini? Hamfanyi nini?
Bado tunaomba. Hiyo ndio.
Lakini hamfanyi nini?
Tuweki kichwa kwa aga.
Ndio kufa na ndio kusujudu ile lale Mathayo.
4:8 Mathayo.
Ndio.
Mwalimu, unajua nikiwa shule, mwalimu nikikosea alikuwa ananiambia piga magoti hapo.
Hiyo ni adhabu. Usiondoke wewe kijana.
Ni adabu.
Usiondoke, utaelimika zaidi. Kuna wageni wamekuja, lakini usiondoke. Hii haya ile lale.
4:8 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi, meza imekuwa smart.
Aha. Sikiliza hiyo ukiondoka.
4:8 Mathayo.
Ndio.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Kisha Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mlima mrefu mno.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Ndio. Aha.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndio. Ndio. Aha.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako yeye peke yake.
Aha. Kwa maana ufanye nini? Umwabudu. Pebaiki. Ugeni. Habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Yusuf.
Mimi naitwa Geoffrey.
Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, alinitoa kanisani akanipeleka msikitini.
Mimi bado Mkristo.
Wewe bado Mkristo.
Kabisa.
Geoffrey na Dubai ama najua kabisa umeletwa na swali.
Kabisa.
Nafasi ndio hii. Nafasi yako uliza.
Swali yangu ni moja tu.
Ndio.
Kati ya Biblia na Qur'ani, ni kitabu kipi kina ukweli zaidi?
Mpatie huyo maiki. 3:62. Anauliza kati ya Biblia na Qur'ani ni kitabu gani kiko na ukweli zaidi?
3
Saidi nimekubali wewe si mzee.
3
Vijana raundi hii wanaharibikiwa, unaona hawawezi simama dakika mbili.
Wamechapa.
Anaitwa Hussein Mwenja. Teremka chini.
3:62.
Ndio.
Kwa yakini haya ndiyo maelezo ya kweli,
Kwa yakini haya ndiyo maelezo ya kweli na hakuna
na hakuna anayestahili kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu.
kwa haki. Qur'ani inasema hii Qur'ani ndiyo maelezo ya kweli. Pe mic.
Anayo.
Kumbe kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani ndiyo maneno ya nini?
Maneno ya kweli kabisa.
Kumaanisha ukipata yengine ni ya nini?
Ya uongo.
Unakubali. Uongo wa kwanza huo hapo, upe huyo mic. Wacha nikuoneshe uongo kidogo.
Msomaji, napenda sana hili andiko, huwa nalipenda sana na nalidhamini sana.
Mwalimu, Kabisa.
Hesabu 22 23.
Hesabu 22 23.
23. Ndio.
22.
Na ukiwa na swali pia usiogope, unaenda kuuliza tu pale. Mkutano unaendelea kesho. Leo hata ni weekend. Kesho ni weekdays, ndio watu wako zaidi.
Kabisa.
Teremka chini.
22
22 23.
22 23.
Ndio.
Inasema 22 23.
Inasema nini? Ndio.
Na yule
23 22.
Nibadilishe. 23
22.
Inasema Mungu amewaleta kutoka Misri.
Ndio. Mungu amewaleta kutoka Misri.
Naye Mungu ana nguvu kama nguvu za nyati.
Mpe. Biblia inatuambia Mungu ako na nguvu kama za nini?
Za nyati.
Huo ni ukweli ama ni uongo?
Kweli kabisa.
Ni kweli Mungu nguvu zake zinatoshana na nyati? Akikutana na simba? Nyati na simba nani ana nguvu?
Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkuu.
Kwa hivyo Mungu hawezi toshanishwa nguvu zake na za nini?
Nyati.
Kwa hivyo ukisema Mungu ako na nguvu kama za nyati, huo ni nini?
Uongo.
Ni uongo.
Haya, unakuja
Hiyo ni uongo mkubwa. Utafananishaje nguvu za Mungu na nyati? Akikutana na simba na nyati anabwaga shili la simba.
Haya, tuko kwa swali bado.
Hiyo ni uongo.
Tuko kwa swali.
Uliza.
Umenukuu kutoka kwa Biblia.
Kwa sababu ya uongo.
Nataka kunukuu kutoka kwa Qur'ani, achana na Biblia. Nipe nukuu ya Qur'ani yenye nasema hivyo.
Hiyo huwezi pata. Upewe maiki.
Sasa mbona, haya, mbona Swali, mbona unanukuu kwa kitabu ya uongo?
Kwa nini?
Na Qur'ani.
Mpe maiki.